Shauma, nikikuta umemuumiza Jema na kupa talaka tatu. Mume wangu alizidi kumtisha mkewe Shauma. Shauma wala hakutishika, alimwambia tu anayetakiwa kuondoka humu ndani ni mimi kahaba na sio yeye, na nitamtangaza huu mtaa mzima tabia zake anazozifanya za ukahaba. Jamani, nilidhalilika sana siku hiyo. Ukiachilia mbali kile kipigo nilichopigwa nikiwa niko mtupu, nilitukanwa matusi yote ya Kiarabu mbele ya watoto. Shauma kuniachilia, ilibidi mwanaume akate pazia ajifunike ndo aje kuniokoa. Kwa zile hasira alizokuwa nazo, alimwandikia Shauma talaka mbili pale pale akamkabidhi. Shauma aliondoka akiwa analia sana. Alikusanya nguo zake na kutoka nje akiwa anapiga kelele kwa sauti. Majirani zetu walivyokuwa wambea, saa ngapi wasisogee kuuliza kilichotokea. Shauma alianza kuelezea kila kitu. Ninateseka sana jamani, yani nateseka ndani ya ndoa yangu mwenyewe. Mume wangu ameniolea mke wa pili kahaba anayejiuza. Wako humo ndani wamejadiliana wanipe talaka mimi. Mimi nimetalikiwa kwa sababu ya huyo mwanamke kahaba. Angalieni, sina pa kwenda na watoto wangu. Sitaki kuwaacha watoto wangu kwa huyu dada kahaba. Aliongea sana Shauma akinituhumu mimi kahaba nimemvurugia ndoa yake. Watu walijazana pale nje wakasema haiwezekani, lazima huyu mwanamke aondoke akuache kwenye mji wako. Kulitokea kama maandamano fulani hivi, watu wakajazana getini kwetu akimtaka mume wangu anifukuze kule ndani, amwache Shauma baki kwake. Ilikuwa ni hatari sana siku hiyo. Nilijiona kama mwanamke mwenye nuksi, nililia. Norman aliniambia tu ni lazima niondoke pale. Alihofia watakuja kuniumiza na wangeanza kunizalilisha, maana habari zangu tayari wanazo. Jiandae tuondoke, aliniambia mume wangu. Nilijisafisha haraka nikavaa, kisha nikahamisha nguo zangu kwenye mabegi. Norman akayabeba na kwenda kuyapakia kwenye gari. Bado sauti za watu zilizidi kupiga kelele nje ya geti, tena geti la nyumba ya Norman. Mume wangu alinisihi nisiogope, walikuwa wakiniita kahaba na majina yote ya kishetani. Mume wangu yeye aliniambia tu, wewe sio kahaba, you are my wife. Alinihakikishia hatomsamehe Shauma kwa kunidhalilisha. Alichukia sana Norman. Aliniomba nipande kwenye gari, nikapanda na watoto wake wawili wa kike. Alikwenda kuchukua nguo zao ili tuweze kuondoka nao. Alileta kila kitu chao akakitia kwenye gari. Aliwaomba wapande kwenye gari na baada ya hapo tukatoka kule ndani. Tulifanikiwa kuondoka pale, tukaanza safari ya kuelekea sehemu nyingine, na muda wote nilikuwa kimya tu nikijiuliza nini hatima ya maisha yangu. Mume wangu aliendelea kunibembeleza na kunitaka nisiwaze kwa lolote. Norman alizidi kunionyesha upendo wa hali ya juu, japo nilikuwa na hofu sana moyoni. Nilimwambia tu, mume wangu naogopa, nahisi na wewe kuna siku utanichoka na utaniita hivyo hivyo kahaba. Alinigeukia na kuniambia, Jema, wewe ni mke wangu. Kila mtu ana mapito mabaya na mazito yasiyofaa kabisa kufichuliwa katika jamii. Mapito yako yasikufanye ukajutia safari ya maisha yako. Nilikupenda na ndo maana nikakutoa huko. Namshukuru Mungu nao wewe ni mke wangu na sio changu doa. Natumaini huwezi kurudi tena huko. Huwezi kwenda kutenda kosa ambalo tayari ulishalitubu. Na kuhakikishia kila atakaye kuumiza na mimi nitamuumiza vile vile. Nilizidi kuziona hasira za mume wangu juu ya kile kilichotokea. Lakini pia alinihakikishia hawezi kuniacha hata iweje. Norman alitupeleka kwenye nyumba mpya nzuri kuzidi hata ile ya mke mkubwa. Aliniambia nikae pale na watoto. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Aliniomba nisijali wala kuogopa kitu chochote kile. Hakuna mtu atakayetufuata pale na kutuletea fujo. Alimalizia kwa kuniambia hivyo tu. Baada ya pale alinikisi na kuniomba nijiandae atutoe tukale chakula cha usiku. Nilijiandaa mimi na watoto tukaenda kupata dina, na siku hiyo hatukula kwa amani, maana simu kutoka kwa Shauma zilikuwa zinapishana kila muda. Alipiga sana simu ya mume wangu, alipoona imekuwa too much akaamua kuzima. Shauma alipoona amezimiwa simu akaanza kupiga kwangu. Mimi nikawa naogopa kupokea. Norman alichukua ile simu akaizima. Nikajilazimisha kula pale tukamaliza, alafu tukaondoka. Tumefika nyumbani, Norman akawasha simu, message zikaanza kumiminika kama mvua kutoka kwa wake zake, yani wakwe zake, wazazi wa Shauma na kutoka kwa wazazi wake waliomzaa. Walihitaji tufike kwenye kikao haraka siku inayofuata. Na hizi Shauma alieneza hizo habari huko. Niliogopa sana, nikamwambia Norman nahisi hii imeshakuwa too much sasa. Nilimwomba tu aniache, abaki na familia yake. Alikasirika sana, aliniambia yuko tayari kumwacha kila mtu abaki yeye na mimi tu na watoto wake. Moyo ulizidi kutawaliwa na hasira, nikawa najiuliza hicho kikao tunachoitiwa kinahusiana na nini. Usiku mzima nilikesha nikiwaza. Siku iliyofuata mapema tu tulijiandaa kwa ajili ya kwenda ukweni ambapo ndo kikao kilikuwa kinafanyika huko. Tumefika pale tukateremka kwenye gari, mume wangu akawa amenishika mkono mimi nikawa nimewashika mkono watoto. Tulikuta tayari pande zote mbili ziko pale, Shauma na wazazi wake wawili na kaka zake pamoja na familia ya Norman. Shauma aliponiona tu aliamka na kuja kunikwapua watoto wake. Alinionya niache shobo na watoto wake. Niliona aibu kwanza, kila niliyemsalimia pale hakuitikia. Nilizidi kutetemeka na kuogopa zaidi. Baada ya sisi kufika, Norman alichukuliwa na wazazi wake wakamweka chemba. Mimi nikabaki sebuleni na Shauma na familia yake. Walininyali na kunisema kwa mafumbo, maneno yalikuwa ni makali sana. Uvumilivu ulinishinda, nikasema hapa cha kufanya nijiondokee tu. Kuondoka napo ikawa ngumu, pale ni ukweni. Nikiondoka kimya kimya watasema sina adabu. Wacha nivumilie tu, tumalize kilichotuleta. Baada ya muda kidogo Norman alikuja na wazazi wake, kikao kikaanza. Norman alikuwa amefura kwa hasira, pua imekuwa nyekundu na ilivyokuwa ndefu ilifanana kama pilipili kichaa. Wasiwasi moyoni ulizidi baada ya kikao kuanza, nikasimamishwa, nikaulizwa kabla ya kuolewa na Norman nilikutana naye wapi. Pia wakaniuliza kabla sijakutana naye nilikuwa nafanya kazi gani. Niliulizwa mpaka level yangu ya elimu. Nyie. Nilianza kutetemeka, watu wote macho kwangu. Nilimtazama Norman usoni, kuna ishara akawa ananionyesha. Kwa bahati mbaya nikawa sielewi ile ishara ina maana gani. Wazazi walipoona nachelewa kujibu wakawa wakali. Liwalo na liwe, wacha tu niseme ukweli. Kabla sijakutana na mume wangu Norman, nilikuwa nafanya kazi ya. Kabla sijamaliza Norman akasimama, akanikatisha na kupindisha kile nilichokuwa nataka kukisema. Mke wangu alikuwa anafanya kazi ya kutoa huduma kwenye ndege ya hostels. Nilikutana naye wakati nilipokuwa nasafiri safari za kikazi nchini Tanzania. Nilivutiwa na vile alivyonihudumia na ndio maana nikamfanya kuwa mke wangu. Tafadhali Norman, embu kaa chini, hujaulizwa wewe, kaulizwa huyo mwanamke. Familia nzima walimjia Norman juu kumtaka akae chini asirudie tena kunijibia chochote. Shirika gani la ndege ulikuwa unafanya kazi na umesomea mafunzo wapi? Nikabaki nimeduaa, maana hata hayo masuala ya ndege siyajui na elimu yangu nimeishia form 2. Kwa vile watu wenyewe ni Waarabu, nikajisemea tu wacha niwadanganye, maana macho walikuwa wananiangalia. Norman alikuwa ananiangalia macho ya kutia huruma sana. Alitamani niseme kitu ambacho hakiwezi kuleta sintofahamu kwenye ndoa yetu. Nilijua fika haya nikidanganya, hakuna anayenijua vizuri pale, hakuna anayenifahamu. Ilibidi tu nidanganye ili kuepusha sintofahamu ambayo ingejitokeza, maana familia ya Norman ni swala tano. Endapo kama wangejua mtoto wao kaoa mwanamke alikuwa kahaba, wasingetaka kuelewa chochote. Nilikubali. Ndio, mimi nilikuwa air hostess kabla sijaolewa na Norman, na nimesomea kazi hiyo nchini Tanzania, nikaajiriwa katika shirika la Air Tanzania. Nimefanya kazi kwa mwaka mmoja tu, na baada ya kukutana na Norman aliniachisha kazi na kuniomba tufunge ndoa. Nilinyoosha maelezo, sijui hata ujasiri niliutoa wapi. Nilifikiria vile anavyonihitaji yule mwanaume, vitu vingi alivyonifanyia. Niliwaza kipindi nilipokuwa kichaa aliponitafuta na kunirudisha kwenye himaya yake. Alihakikisha amenishughulikia mpaka nikarudi kwenye hali yangu ya kawaida. Alifunga ndoa na mimi nikiwa bado napambana kupona kutoka kwenye ukichaa, wala hakujali mimi ni chizi. Aliomba tufunge ndoa hivyo hivyo. Nawezaje kumwangusha mtu kama huyo? Ni kweli ananipenda na sikuona shida kudanganya kwa ajili yake. Alitabasamu baada ya majibu yangu, akasimama na kuwaambia kila mtu, Jema ananipenda sana. Ni mwanamke msikivu anayejiheshimu na kujua majukumu yake katika ndoa. Ni mwanamke tofauti sana. Nataka niwaambie kwamba huyu ndo mwanamke wa maisha yangu, na yeyote atakayemkosea atakuwa amenikosea mimi pakubwa. Mmemkosea sana kumuhisi mke wangu eti ni kahaba, na sitomsamehe mtu yeyote yule atakayezieneza habari hizi. Baada ya Norman kusema vile, alinishika mkono na kunitaka tuondoke. Aliwachukua na watoto wake tukaondoka pale kwao. Wakati tukiwa njiani, alikuwa akiendesha gari huku kaushikilia mkono wangu. Aliniambia tu, wewe ni mwanamke wa thamani sana, asante kwa kuwa upande wangu. Nilimkumbatia na kubakia kifuani mwake. Nilizidi kumpenda na kuchizika kabisa na busara zake. Norman alipanga kuachana kabisa na mke wake Shauma. Sikutaka kuhusika kwenye hiyo mipango na sikumshauri chochote kuhusu hilo. Wazazi wa Norman walikuja kuniomba msamaha juu ya maneno yaliyokuwa yanawasumbua, yani yale maneno waliojazwa na Shauma, wakahisi kweli mimi ni kahaba na walikuwa wamepanga kunivuruga, kunitoa kabisa kwenye ndoa yangu. Niliwasamehe mimi kwa maana mimi sio kahaba, ila nilikuwa kahaba. Tena kahaba nilifanya kila aina ya takataka. Kwa kuwa tayari nilishatubu na kutoka huko, sijihesabiki kama ni kahaba. Mimi ni mtu mpya, ninajiheshimu na ninaheshimu kwa mimi ni mke wa mtu. Hata Shauma naye alikujaga tukamaliza tofauti zetu. Baadaye kila mmoja alikaa kwenye nafasi yake. Yeye ni mke mkubwa, mimi ni mke mdogo. Tunaishi vizuri tu, japo kila mmoja na mji wake. Hatuna urafiki wa kushirikiana mambo yetu ya ndani, hapana, ni ya kifamilia tu. Kwa sasa nina watoto wawili mapacha, msichana na mvulana. Nawapenda sana watoto wangu, nampenda sana baba yao ambaye huyo ndo mtu pekee aliyenibadilisha na kunifanya niheshimike mbele za watu. Nimebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Maisha yangu na familia yangu yametawaliwa na swala kwa kiasi kikubwa sana. Nafurahia kuwa katika dini ya Kiislamu. Ninaupenda Uislamu. Namshukuru mume wangu kwa kuniweka katika sehemu salama. He is my forever, the man of my life. Upendo alionipa siwezi kuufananisha na chochote kile. Amenipa cheo cha kuwa mke na mlezi wa watoto wake. Amenipa cheo cha kusimamia biashara zake. Mimi sio yule jema nilikuwa nikitumikishwa kingono kama ajira ya kunipatia mimi pesa. Mimi nao ni Madam CEO ninayemiliki nusu ya utajiri wa mume wangu. Ninaishi maisha ya ndoto zangu. Natamani mama yangu angekuwepo hai, nile naye vinono ninavyokula sasa hivi. Namkumbuka sana mama yangu. Nilipitia shida nyingi nikiwa na yeye, na nilipitia shida nyingi zaidi pale alipoondoka na kuniacha peke yangu. Namshukuru Allah, leo hii shida zote zimekwisha. Nina imani nayafurahia maisha yangu mazuri ninayoishi, na na imani mama huko ulipo unayafurahia maisha yangu mazuri ninayoishi. Nakupenda japo nakumisi sana. Hii ni historia fupi ya kuwapa mwangaza wale wanaopitia njia kama zangu, mwisho wakajikuta wamekata tamaa. Kwenye maisha kila mtu ana fungu lake. Usijione mkosaji kwa mapito uliyoyapitia. Tubu na usali sana. Kuna siku utampata yule atakayekupenda vile ulivyo. Mungu awafanyie wepesi kwa kila gumu mnalopitia. Inshallah kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna magumu yasiyokuwa na kikomo. Endelea tu kuswali bila kuchoka.